Asante, asante, asante sana. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2012, William Ruto alikuwa kule katika Citizen TV akihojiwa kuhusu mambo ya ICC. Na mambo ya ICC yalikuwa yamefanyika kwa sababu kulikuwa na mauaji mwaka wa 2008 when we had the tribal clashes. Now he was taken to the ICC as an accused of one who may have caused the deaths of 1,300 people. Wakati ule alipokuwa kule Citizen alisema ya kwamba yale mauaji ya watu 1300 hayakufanyika kwa njia ya mishale, lakini ilikuwa imefanyika kwa sababu askari ndio walikuwa amewaua ama wamewaua zaidi ya 70% of those who had died. He was corrected then, but what he was saying then is exactly what seems to have happened under his watch the day before yesterday. We have seen in these wards and down at Mlolongo injuries that have been caused by police bullets or gun wounds. Na wale ambao wanabeba bunduki Kenya hii ni askari polisi peke yao. Kwa hivyo kuanza kucheza cheza na mdomo hapa ati fulani aliua mwingine na mwingine, hiyo ni mambo ambayo haina maana kwetu, na ni mambo majeruhi inajieleweza, inajisema. We can be able to tell from the woods. When we were down at Mlolongo, the patients would say, "I was shot by a person mwenye alikuwa amevaa nguo ya raia na amejifunika macho." Others were clearly saying that they were shot by uniformed police officers. I associate myself with the words of our Vice President former, Mheshimiwa Kalonzo. We in Azimio are involved in peaceful demonstrations. When police officers have kept their space, in fact, when they have remained within their stations, we have not had any kind of injuries like the ones we are seeing now, nor even the destruction of property. Kwa hivyo, Mheshimiwa William Ruto ni vizuri ajue ya kwamba wale ambao wamewajeruhi na wameua wengine ni wale ambao wanafanya kazi chini yake, na ni vizuri ajiulize hii ni kusema nini. Ya pili yangu na ya mwisho ni yale ambayo Mheshimiwa Elia amesema. Huyu ndugu anaitwa Gachiethera ameanza kutoa vitisho sasa kwetu. Ati anasema sijui Kioni wa Elia na Martha wanapeleka maandamano Mount Kenya. Tena kama vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, maandamano ambayo tunayaona Kenya hii sasa ni ya raia wenyewe wakijitokeza kusema ya kwamba hali ya maisha ni gumu zaidi. Tena viongozi kazi yao sio kuamka kila wakati kutisha, kutukana, kuongea maneno ambayo ni machafu hata mbele ya familia. Hayo ndio mambo ambayo yanawafanya Wakenya wajitokeze kwa maandamano. Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria kwamba utatisha sisi ati tusiende Mount Kenya, tutakuwako. Ukitaka kuhama we hama, lakini sisi tutakuwa kule. Kama kuna maandamano tutaenda huko, kwa sababu hata huko bei ya unga ni sawa na bei ya unga hapa Machakos. Lakini mimi nataka kusema shukrani kubwa sana kwa governor and his whole health team. Very clean facilities, well taken care of, doctors who are clear in what they needed to do, what they have to do next, the condition of the patient. Very, very impressive. I believe that many other governors may want to come and do benchmarking with Governor Wavinya. Na pia watu wa Machakos, asanteni sana kwa kujitokeza. Mheshimiwa Kalonzo wako hapa. Lakini kule alikuwa, nyinyi mlijitokeza hapa kusema sisi wote ni Wakenya na hali ya maisha ni gumu, na usije ukawa muoga. Tokea uongee leo. Those who are injured there, their blood, their pain is not in vain. Wewe fanya yako pia, pana kaa kitako bure.
Thank you. Wow. Martha.
Asanteni. Kwanza tuko hapa kupatia pole waathiriwa wa utumiaji wa nguvu ya kimabavu